How are you?
Price. Habari yako?
I'm fine.
You're fine.
Ndio.
Seriously? Ha? Naomba nikusaidie kitu.
Ndio.
Let me help you a thing.
Unataka nikusaidie?
Ndio.
Do you want me to help you?
Nataka nikupiganie.
I want to fight for you.
Lakini nitakupigania kwa makubaliano.
I'll fight for you in agreement.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh. Ulianzisha vizuri maisha,
You began well life.
Ndio.
lakini nao unachoka.
Right now you get tired
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa sababu unaona milima.
because you see mountains.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hii njia ni nzuri.
This path is good, but there is a forest.
Sema tu kuna pori. Je, uko tayari kutoa pori?
Are you ready to uproot
Ndio, niko tayari.
Eh?
Ndio.
weed?
Dada, hujaolewa na malaika.
You're not married to an angel.
Ndio.
Uliolewa na mtu
You're married to a man
Ndio.
ambaye ni positive
that is hasi na chanya.
and negative. Na humjui.
And you do
Ndio.
Ndio unatakiwa sasa umjue.
not know him. You're supposed to know him right now.
Sawa?
Are we together?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unasikia dadangu?
Ndio.
You hear me?
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu? Umeolewa lini?
Ananipenda.
When were you married?
2009.
2009.
Ndio.
Kuna mawe nataka niyaondoe.
There are stones that I want to remove
Ndio.
Maisha yaendelee.
them so as life can move on.
Ndio.
Lazima uache lawama.
You must stop blaming.
Ndio.
Lazima uache maswali.
You must stop questioning.
Ndio.
Lazima uache kuchoka.
You must stop getting tired.
Ndio.
Lazima uache hofu, kuogopa.
You must stop fear.
Ndio.
Aliyekuzaa ni mwanamke
The one who was spared
Ndio.
na wewe ni mwanamke.
is a woman and you're a woman.
Ndio.
Aliyekuzaa, huyo mwanamke aliyekuzaa kuna mawe alipigana nayo, ndio maana leo unaishi.
That woman was spared, the things that she fought, that's why you're living
Ndio.
Eh?
today.
Ndio.
Eh. Na wewe unatakiwa upigane.
You're supposed to fight also.
Sawa sawa?
Ndio.
Eh. Unatakiwa upigane.
You're supposed to fight.
Cha muhimu unachotaka kilichofichwa kiachiwe.
What is important that I want is what is hidden to be freed.
Ndio.
Kifanyaje?
Kiachiwe.
Kiachiwe.
Ndio.
Ukimwona udada
If you see this lady,
na mimi nikimwangalia,
and when I look at her,
wote tutaona vitu tofauti. Si ndio?
we all see different things.
Yes.
Ha?
Yes.
Sema Kristo nisaidie.
Kristo nisaidie.
Say, Christ help me.
Eh. Lakini ninachokiona mimi kwake ni tofauti kabisa na watu wengine wanavyo muona.
What I see unto us very different from others.
Kwa sababu katika kicheko kuna kitu kizuri sana ulikuwa nacho ukabadilishiwa.
Because in laughter, there is something good you had and it was changed.
Sawa?
Ndio.
Huwa sipendi sana kuzungumza masuala ya familia in public.
I don't like speaking family issues in public.
Lakini nitatumia tu mafumbo vile ninavyoweza, hadi mradi mambo yaende
I will use proverbs as much as I can
Vizuri.
vizuri.
do it so as things can move smoothly.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Lord Jesus.
Hallelujah.
Umezaliwa wapi?
Where were you born?
Eh?
Umezaliwa wapi?
Lindi, Mtwara.
Eh?
Mtwara.
Mtwara?
Ndio.
Ndio umezaliwa?
Ndio.
Sasa umefikaje huku?
How did you get here?
Nimeolewa Moshi.
Umeolewa Moshi.
Ndio.
Cha kwanza umebarikiwa.
The first thing, you are blessed.
Cha pili, usiogope ushirikina.
Number two, do not be scared
Ndio.
Kwa sababu ukiogopa hawatakuacha, watakumaliza.
of witchcraft. Because when you're scared, they won't leave
Ndio.
Eh?
without finish.
Ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Eh. Mr. wako yuko wapi?
Where's your husband?
Be?
Mr. wako yuko wapi?
Yuko Moshi.
Yuko Moshi.
Ndio.
Hebu naomba tunda.
Bring a fruit.
Na watoto wangapi?
How many children have you?
Na watoto wanne.
Ha?
Na watoto wanne.
Na watoto wanne.
Ndio.
Shika. Shika.
Take this.
Hii ni mbegu ya upendo kwenye ndoa.
This one is the seed of love in marriage.
Hii ni tunda la baraka zako.
This one is a fruit for your blessings.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Eh, huwezi maisha bila Mungu.
You can never do life without God.
Kwa hiyo sasa nenda kaishi baraka zako.
Now then, go and live your blessings.
Usisumbuke kichwa kwa sababu ya kitu cha mtu.
Don't bother.
Pigana vile alivyokuona mzuri mpaka aone uzuri wako.
Fight the way you saw you good until you see your goodness.
Sawa?
Sawa.
Mimi sijawahi kupanda mbegu.
I've never planted a seed.
Mimi ni mpanzi.
I am a farmer.
Nikipanda mbegu lazima iote.
If I plant a seed, it must grow.
Hear me. Sikuoni kiuchumi Moshi na kuona Dar es Salaam.
I do not see you financially at Moshi. I see you at Dar es Salaam.
Huyu.
This one.
Unanielewa?
You understand me?
Unaijua Dar?
Do you know Dar es Salaam?
Nilienda Dar, ndio.
Ulienda Dar kufanya nini?
What did you go to do?
Nilienda kumpeleka mtoto kwa ajili ya matibabu.
Eh?
Nilienda Dar kumpeleka mtoto kwa ajili ya matibabu.
Alafu ikawaje?
What happened?
Tumerudi juzi.
Mmerudi juzi na mtoto hajapona.
Ndio.
And the child is not healed.
Ndio.
Yesu nipe wema nikujue. Yaani laiti tungejua kwamba tunapigana na nini, mambo yangeenda kirahisi
If only we could know what we are fighting, things could move so
Sana.
sana.
smoothly.
Swala la mtoto sio swala la ugonjwa.
The issue of the child, it's not the issue of sickness.
Unanielewa dada?
Ndio.
Mimi sioni ugonjwa kwa mtoto.
So she can be, I do not see sickness of the child.
Ninachoona ni katazo la damu yako kwenye kizazi husika.
What I see is a forbidding of your blood in a set financial blockage.
Moja, zuio la uchumi. Mlianza maisha mkatembea vizuri,
You began life. You went very well.
Ndio.
wote mlikuwa mna nia pamoja,
You were all
Ndio.
wote mlikuwa mnakimbia.
running.
Ndio.
Sasa hivi kila mmoja amepotea, umuoni mwenzako
Right now, everyone is perishing. You will not see your spouse.
Ndio.
huko alikokimbilia, kila anachokipata ni mateso,
Where he has run, whatever is planning is
Ndio.
ni magonjwa.
torment, sickness.
Ndio.
Wewe mwenyewe umepigwa matokeo.
Yourself, you're stricken with events.
Hebu msaidie dada, kwa sababu naona ni mgeni mno.
Help her. Because she's so new.
Hivi vikwazo, huyu ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
She's your firstborn.
Ndio.
Hivi ni vikwazo, sio ugonjwa.
These are hindrance, not sickness.
Dada, unanielewa?
Sister, you understand?
Ndio.
Nywele zake za kwanza baada ya kuzaliwa ziko wapi?
Where her first hair?
Bibi yake alimnyoa sijui.
Unajua huwa nikiongea muwe mnanielewa kirahisi, ili tufanye kazi kirahisi.
You know, when I speak, understand me easily so as we can do the work easily.
Kwa sababu ukweli ni kwamba tungejua kinachotutesa tusingekuwa tunalipa gharama kushughulikia matokeo
Because the truth, if we could know what torments us, we could not
Yes.
ya mambo ambayo hayapo hivyo.
deal with the results of things that are not the way we see.
Kweli.
Tunaelewana vizuri?
Are we together?
Ndio.
Mimi sitaki nikwambie kilichofanyika kuhusu mtoto kwa sababu nitaleta shida kwenye familia husika, na mimi sitaki ugomvi na familia za watu.
I don't want to tell you concerning the child. I don't want conflict.
Ninachotaka nipande mbegu.
What I want is to plant a seed.
Oh yes. Panda mbegu.
Kwani mbegu ikiota sinajulikana vyema na baya?
When the seed grows, it is known.
Ndio. That's it.
Alesa anikatalie kula tunda, ila ukila tunda mama, kila kitu kitajulikana.
When you eat the fruit, everything will be known.
Ndio.
Na saa mbegu inaota sitakuwepo, nitakuwa nahubiri huku kanisani.
And the time that the seed is growing, I'll be here in church.
Mbegu inaotaga tu yenyewe yenyewe tu.
How it will grow, it will grow itself.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ha?
Naomba nithibitishe unachokizungumza. Huyu ni rafiki yangu mimi.
Ni rafiki yako?
Ndio, alinieleza kuhusu matatizo ya mtoto. Ghafla tu mtoto ameenda form 1, ikaanza masikio, mtoto asikii. Na kilichotokea, ameenda kliniki za KCMC, madaktari wote bingwa wakasema hawaoni shida ya mtoto. Juzi Disemba akachukua uamuzi kwa sababu mtoto hali imekuwa mbaya, akikaa anashtuka katikati ya wenzie, anakuwa anashtuka, hana confidence, anahisi anaitwa, anaogopa kupigwa, yani anauliza wenzake, naitwa na mama, naitwa na baba. Kwa ile hali ikawapa hofu yeye na mume wake. Kwa hiyo juzi ameenda Jumatatu, Jumanne ameenda Muhimbili, kakutana na specialist, wamempima mtoto vipimo vikubwa vya masikio. Walichomjibu wakamwambia tu kwamba mishipa ya mtoto ya inayopeleka taarifa kwenye ubongo iko kama imeziba. Akawauliza sababu ni nini, wanamwambia hatujui sababu, inawezekana alipigwa kibao au alikunywa dawa za malaria au amerithi kwenye ukoo, labda kuna mababu.
Yesu nipe macho yako nione.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu nikamwambia yupo mtumishi, twende tumpeleke mtoto madhabahuni kabla hajamrudisha shule Jumatatu, maana wenzake wamesharipoti shule Jumatatu.
Huyu haumwi.
She's not sick.
Na baba samahani, wakamwambia inabidi anunue kifaa cha milioni 3,800,000, na ndio hichi alichonunua.
Haumwi, eh?
Na bado mtoto ukiongea concentration, kama unaweza kuona wewe ukiongea, tukipiga makofi sisi tukimaliza yeye ndo anapiga. Na hivi vifaa ndo kavivaa siku ya pili leo, milioni 3,800,000, na bado gharama ya vipimo vikubwa, dawa amekuja nazo za kutosha, na udhibitisho anao kwenye simu wa vipimo ambavyo ametoka navyo Muhimbili.
Sasa ngoja nimwambie toa sadaka.
Now let me tell you to give out sacrifice.
Makanisa mengine pesa mpaka utoe hela ndio uombewe.
Other churches, until you give out money, it's when you be prayed for.
Yaani nikisema tutakoma.
If I say we will suffer,
Ila daktari kala tayari
the doctor has eaten already,
na mtoto ni kiziwi.
and the child is still sick.
Hii inaitwa case.
This is called a case.
Oh yes.
Naomba nikuulize swali.
Ndio baba.
Let me ask you a question.
Plani ya maisha yenu ya kwanza mlikuwa muishi wapi?
The plan of your life, the first life plan. What are you supposed to?
Mara ya kwanza kabisa mimi nilikuwa natamani tuishi Dar, lakini mume wangu akasema tuje Moshi.
Mpaka sasa hivi nyota yao iko
Until now,
Natamani.
Dar.
their star is in Dar es Salaam.
Nikiongea hichi kitu nitaharibu familia za watu.
If I speak this thing, I'll destroy people's family.
Ila huyu mtoto kupitia nywele zake za kwanza tayari.
But this child, through her first hair, already,
Unajua?
you know.
Ngoja tu nitoe mfano. Unaitwa nani?
Let me give out an example. What's your name?
Eh? Mtoto wako yuko wapi?
Where's your child?
Mlete.
Bring your child.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands.
Sema Yesu Kristo,
Say, Jesus Christ,
Yesu Kristo, naomba
naomba unirehemu.
may you have mercy on me.
unirehemu.
Hebu naomba tusimame.
Let us all be on our feet.
Simama tu sehemu ulipo. Hebu chukua dhabihu yako ya kinabii. Kuna kitu nataka niwafanyie watu hapa.
Take your prophetic offering, the things that I want to give unto people.
Oh yes, my Father.
Leo ni Ijumaa. Shika tu dhabihu yako.
Today is Friday.
Nataka tuombe kwanza. Ngoja kwanza.
I want us to pray first.
Nyanyua mkono wako wa kushoto
Raise your left hand
na dhabihu, weka kwenye moyo.
with a sacrifice. Put it onto your heart.
Weka kwenye moyo na mkono mwingine wa kulia nyosha huku madhabahuni.
And the right hand, stretch it to the altar.
Shika moyo.
Hold your heart.
Shika moyo.
Hold your heart.
Shika dhabihu yako.
Hold your sacrifice.
Kuna kitu nataka nikukutanishe naye.
There is something.
Kwa sababu huyu Mungu asipokutana na wewe, mimi sioni kitu chochote cha kufanya kwa ajili ya maisha yako hapa.
Because if this God has not have encounter with
Sioni.
I do not see a thing to do in your life.
Shika moyo.
Hold your heart.
Nyosha mikono yako elekeza huku madhabahuni. Ndiye huku.
Stretch your hands toward the altar.
Nyosha mikono yako elekeza madhabahuni. Sema Bwana Yesu,
Stretch your hands, say, Lord Jesus,
maneno ya kinywa changu
let the words of my mouth
na mawazo ya moyo wangu
and the meditations of my heart
yapate kibali
get favor
mbele ya madhabahu yako.
before your altar.
Yote yaliyofanyika
All that is done
katika maisha yangu,
unto my life,
e Mungu, naamini katika kinywa chako na katika neno lako na katika mkono wako, na kusihi yale yaliyofunikwa na adui yasionekane, yasiwe na ufumbuzi kwenye maisha yangu, yafunuliwe saa hii in Jesus name.
oh God, I believe in your mouth and in your word and in your hand. I beseech thee, whatever that is covered by the enemy, not to be seen, not to have solution unto my life. Unveiled right now. Kwa jina la Yesu.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Chukua sadaka yako,
Take your prophetic seed, bless it on the altar.
weka hapo madhabahuni. Njoo mtoto, siende.
Come, the child.
Stand here. Njoo, simama pale.
Stand there.
Damu ya Yesu ya zamani
Uniongoza makosani, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu.
oh, Mwana wa Mungu, hicho kijito cha
Cha gharama, leo jitwike kwa kuzama, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu,
yeah, Mwana wa Mungu Yesu, damu ya Yesu, damu
damu ya Yesu ya thamani, uniendesha makosani, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu,
uniende, yeah, Mwana wa Mungu Yesu.
Mwokozi wangu,
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Wokovu.
Thank you, Lord.
Mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba wazazi,
Bring the parents.
ngoja niseme hiki kitu kwa sababu inaniuma.
Let me speak this thing because it hurts me.
Niseme?
Should I speak it?
Ha? Dada, msigombane.
Sister, don't fight.
Eh? Eh. Huyu mtoto,
This child,
wewe ulikuwa na bidii kubwa sana.
Ndio.
you were so diligent.
Na pamoja na kwamba wewe ni mweupe, mume wako hakukupendea uzuri.
Ndio.
Your husband never loved your beauty.
Alikupendea bidii.
Ndio.
He loved your diligence.
Sawa eh?
Ndio.
Na kwa mantiki hiyo damu yako ilionekana itamtoa huyu jamaa kwao.
And unto that reason, your blood
Ndio.
Sawa eh?
was seen to remove
Ndio.
Unajua nywele ilikopelekwa?
this man from his home place. Do you know where the hair was taken?
Hapana, sijui.
Haujui. Mchungaji yuko wapi?
Pastor, where are you?
Njoo.
Come.
Njoo tu watumishi wa Bwana. Naomba tukubaliane.
Let us agree.
Ndio.
Lengo langu sio kuleta faraka.
My purpose is
Ndio.
Anaitwa nani?
not to bring conflict.
Michelle.
Eh?
Michelle.
Michelle.
Ndio.
Eh?
Michelle. Michelle.
Anaitwa Michelle.
Ndio.
Michelle. Sema moja.
Say one,
1, 2,
Mbili. Tatu.
3.
3, 4, 5.
Nne. Tano.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Sauti yangu ina agano na Mungu, ile hairekodiwi na hii.
My voice has a covenant with God.
Ikitoka inaenda moja kwa moja.
When it comes out, it goes freely.
Amen. Asante.
Yaani angalia shetani alivyo mjinga.
See the way the devil is a fool.
Yaani wanamgeuza mtu halisi, wanamweka copy.
They turn a real person and bring a copy.
Mimi tofauti yangu mimi na wewe, mimi naongea na mtu halisi.
The difference between you and me, I
Ndio.
Sawa?
talk to a real person.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh. Sasa huyu namtoa na atasoma mpaka ng'ambo.
Now this one I set up and she will study till abroad.
Ongeza makofi kwa Yesu. Wakili kazini. Kesi.
Sema nitakuwa namba moja.
Nitakuwa namba 1.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yake.
Raise your hands.
Nyanyua mikono yake.
Nitakuwa namba.
Raise your hands.
Nyosha mikono.
Stretch Stretch.
Nyosha. Nyosha kabisa juu.
Stretch them high.
Nyosha.
Stretch them high.
Mighty name of Jesus. Come out.
Deliverance is taking place.
Come out. Come out. In Jesus name. Amka. Njoo kwa Yesu. Asante Yesu. Amka. Simama. Simama niangalie. Nenda kakae. Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Chukua.
Take this.
Hii hapa atakunywa.
Ndio baba.
She will drink this.
Hamna kuondoka.
There is no going.
Hata kama nina kazi kubwa, huyu ndani ninaye leo leo.
Even though I have a job, I'll deal with that today.
Sawa?
Sawa baba.
Ila tu niahidi kitu kimoja, hautagombana na wazazi.
Just promise one thing, you won't fight the parents.
Sitagombana.
Eh?
Ndio baba.
Kweli?
Ndio.
Maana sitaki ugomvi. Nataka mambo yaende shwari.
I don't want conflict. I want things to go smoothly.
Sawa baba.
Sawa?
Ndio.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.